Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani bana, mzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri bana, kumbe mwanadada Zuchu bana ana ujauzito bana kubwa Diamond, na ndio maana mamake na Zuchu bana mzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki mdogo taarabu huko visiwani Zanzibar bana, na babake mzazi Zuchu bana wamekuwa wakiforce sana Diamond afunge ndoa na mwanadada Zuchu bana, kwamba kuziba ifedha ambayo itakuja kuwakuta hapo baadaye, kwa maana kwamba wao bana wamekuwa wakiheshimu sana misimamo, lakini pia wamekuwa wakienenda mienendo ya kidini, kwa maana kwamba ili mtoto aweze kubeba ujauzito na mwanaume inatakiwa awe kaolewa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho kinaonekana hivi sasa kwa upande wa Bwana Mkubwa Diamond kuonyesha kwamba kama vile anataka kufunga ndoa na mwanadada Zuchu ni kutokana na hiko ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii kwamba kumbe Zuchu bana ana ujauzito bwana mkubwa Diamond, kwa kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi bana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki kama vile wamemwataki sana mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba hiki kitu bana sio cha kweli, kwa maana kwamba sasa ni kama ni kweli Zuchu anaweza kubeba ujauzito bwana mkubwa Diamond, kwa sababu juzi kati tu hapa kulikuwa kuna interview ambayo imekuwa ikisambaa kwa mtandao wa kijamii ikionyesha bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu akizungumza kusema kwamba wao sio wapenzi na wala hawezi kubeba mimba, kwa maana kwamba Zuchu hawezi kubeba mimba Diamond na Diamond hawezi kumpa mimba Zuchu kwa sababu wao bana wanafanya kazi na wala sio wapenzi, kwa maana kwamba huwezi kumpa mtu ujauzito kama sio mpenzi wako. Ndio maana mara kadhaa wamekuwa wakishauriwa kwamba afunge ndoa, alafu baadaye wanakuja wakiclash hiyo ndoa, kwa maana kwamba wameamua tu kutumia ile penzi lao ili waweze kumake headline kwa mtandao wa kijamii kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakilifuatilia ile penzi lao, lakini kusema kwamba sijui Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano na kwamba wanataka kufunga ndoa ni swala ambalo Mange Kimambi bwana ameamua kutupiga na kitu kizito, kwa maana kwamba ameamua tu kuzungumza haya ili aweze ku make attention kwa mitandao ya kijamii. Na hivi sasa bana Mange Kimambi amekuwa akiruka sana live kupitia ukurasa wake wa TikTok, lengo na nia kuweza kukusanya mashabiki ili aweze kujikusanyia followers special huko TikTok, lakini pia watu waweze kufuatilia Mange Kimambi app. Na ndio maana mara kadhaa amekuwa akizungumza taarifa ambazo zingine kama vile sio za kweli, ili baadhi ya mashabiki waweze kumfuatilia kwenye app yake ya Mange Kimambi app. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho amekiongea mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba mwanadada Zuchu bana kumbe ana ujauzito, ndio maana familia ya Zuchu ikiwemo babake na mamake Zuchu bana wamekuwa wakilazimisha sana bwana mkubwa Diamond bana afunge ndoa na Zuchu ili kuziba ifedha ambayo itakuja kujitokeza hapo baadaye, kwa sababu inaonekana kwamba amekuwa akifuatilia sana misingi ya dini na wanaamini kwamba ili mtoto aweze kubeba mimba inatakiwa awe kaolewa na huyo mwanaume ambaye amempatia ujauzito. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, lakini wapo mashabiki ambao kama vile wameanza kumwamini mwanadada Mange Kimambi juu kile ambacho amekizungumza siku ya jana, kwa sababu tumeona jana hiyo hiyo bwana mkubwa Diamond alitangaza kupitia ukurasa wake wa Twitter bana kusema kwamba amechoka kuwa bachelor, sasa ni wakati wake ambao amekuwa akimwomba Mungu wake ya kwamba aweze kufunga ndoa, kwa maana kwamba hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond na kile ambacho kimeonekana kwa mwanadada Zuchu kusema kwamba ameamua kurudiana bwana mkubwa Diamond kutokana na kile ambacho alikitangaza kusema kwamba ameamua kuachana bwana mkubwa Diamond. Mashabiki walivyounganishwa wameamini kwamba huenda kwa labda kile ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi kina ukweli bwana, ndio maana bwana mkubwa Diamond amechoka kuwa bachelor, kwa maana kwamba anataka afunge ndoa, na mtu pekee ambaye anaweza kafunga naye ndoa bwana mkubwa Diamond ni mwanadada Zuchu, kwa sababu mara kadhaa mwenyewe amekuwa akikanusha kusema kwamba sijui atoki kimahusiano na mwanadada Zuchu, alafu baadaye anakuja anakubali. Kwa hiyo ni kama vile kuwachanganya hivi baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia, lengo na nini ili aweze kutrend kumtoka jamii, lakini pia aweze kuongeza followers na yeye. Kwa hiyo haya ambayo amekuwa akiyafanya pia bwana mkubwa Diamond, kama vile baadhi ya mashabiki hawayaamini hivi, lakini yale ambayo amekuwa akiyazungumza Mange Kimambi, wako mashabiki ambao hayaamini, lakini pia wamekuwa wakiamini baada ya kuunganisha hizi scenario. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho pia amekizungumza bwana mkubwa Diamond kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, dhahiri shahiri inaonekana kwamba yuko mbioni kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo kile ambacho akizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba mamake na Zuchu pamoja na babake Zuchu bana wameamua kutengeneza mazingira ya kumforce Diamond ili amuoe Zuchu kutokana na Zuchu bana na ujauzito, ili waweze kuziba haya mambo ambayo anaweza kapata fedhea hapo baadaye. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki kusema kwamba ni kweli bana, watu kutoka Zanzibar huwa wanaenenda sana mienendo ya kidini, na ndio maana mama yake na Zuchu pamoja na babake Zuchu wameamua kutengeneza mazingira ya kumforce bwana mkubwa Diamond ili aweze kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, kwa kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, lakini pia kuruka live siku ya jana kupitia ukurasa wake wa TikTok na kuweza kulizungumzia hili swala na kusema kwamba soon as possible Diamond na Zuchu wataenda kufunga ndoa kwa ajili ya kuifunika hii fedhea ambayo Ingeweza kuwatokea hapo baadaye kutokana na Zuchu bana kubeba ujauzito kabla ya kufunga ndoa na mzee mzima Diamond Platnumz, kwa kile ambacho pia amekizungumza bwana mkubwa Diamond kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, kusema kwamba amechoka kwa bachelor, as soon as possible anaenda kufunga ndoa, na si mwingine ambaye atakayefunga naye ndoa bali ni mwanadada Zuchu, kwa sababu hivi sasa Diamond na Zuchu bana wamerudiana, kuona kwamba wapo katika mapenzi kama ilivyokuwa mwanzo, japokuwa baadhi ya mashabiki kama vile hawaamini kwa kuona kwamba ni waongo tu, wameamua kutengeneza haya ili waweze kutrend, lakini pia kujipatia kipato na kujiongezea umaarufu kwenye mitandao ya kijamii bwana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Football Media, una nini ambacho unaweza kuzungumza juu kile ambacho tumesogezea? Unasema kwamba ni kweli hii siri ambayo ameitoboa Mange Kimambi kuhusiana na mama yake na Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, lakini pia babake na Zuchu kumforce bwana mkubwa Diamond ili aweze kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba wazibe ifedhea ambayo inaweza kuwakabili hapo baadaye, kwa maana kwamba Zuchu ni mjamzito. Naamini kwamba ni kweli Zuchu ana ujauzito bwana mkubwa Diamond, au mwanadada Mange Kimambi ameamua kuzungumza tu haya ili aweze kujipatia kipato, lakini pia kuongeza followers especially kwenye Mange Kimambi app. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tusogezea. I hope mmenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo wa kingine kale ambao kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more updates.